Bondia HassanMwakinyo anaumizwa kuona baadhi ya mabondia mpaka hii leo wanalipwa kiasi cha fedha kidogo tofauti na nchi za wenzetu. Ameandika hayo mara baada ya kufanyika kwa pambano kubwa kabisa lililowakutanisha mabondia nguli Mwafrika Francis pamoja na Anthony Joshua. Sasa kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, bondia HassanMwakinyo ameweka posti ikiwaonesha mabondia hao wawili kiasi ambacho wamekipokea mara baada ya pambano lao lililofanyika hivi karibuni, ambapo Anthony Joshua aliingiza takribani dola milioni 50 huku Francis akiingiza dola milioni 20 kutokana na pambano hilo. HassanMwakinyo katika ukurasa wake wa Instagram anasema kwamba inaumiza mpaka leo kuona boksa wetu bado wanalipwa dola 3,000. I wish siku moja wapiganaji wetu wafikie viwango vya kulipwa pesa kama hizo. Nikisema hivi simaanishi kwa hapa ndani, isipokuwa abroad. Naamini hii inawezekana kama walivyoweza wenzetu wengine. Binafsi kwa macho nimewahi kuona mkataba wa bondia Microsoft nikiwa kama sparring partner wake kwa wakati huo. In short, ni vitu vinawezekana tukibadilisha mfumo tulionao sasa, na inshallah biidhni Allah Karim, ikimpendeza Mwenyezi Mungu, kwa baraka za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, napenda niwe mfano kwenye hili. Nilipo simbali tena, nilipo simbali tena, kwa inshallah alhamdulillah, akiweka na hashtag yake ya Mogadishu. Sasa watu mbalimbali kutokana na kile ambacho wamekizungumza bondia HassanMwakinyo wametoa maoni yao. Nimemwona Salama J ameandika amen, Wasiwasi Mwabulambo MC maarufu wa ngumi akisema kwamba nukuu na kumtagi Chaulembo Palasa, rais wa ngumi huyo, piga mtu mpaka atambe, akiandika hivyo. Lakini mwingine anasema kwamba anaitwa Kamishi na Bidan anasema kwamba unakataa milioni 200 kupigana na Twaha Kiduku wakati hujawahi kulipwa milioni 100 hata pambano moja, unataka kulupu tu ulipwe paundi milioni 20. Pigana kwa milioni 200 kwanza, then ndio thamani yako ipande, sio tu ghafla mzee. Akimwandikia hivyo bondia HassanMwakinyo. Sasa HassanMwakinyo yeye mwenyewe amekuja akamjibu hapa huyu Kamishna Bideni, HassanMwakinyo akimwambia ikiwa kula yako unatafuta kwa tabu lazima uone hela nyingi, akimwambia hivyo. Lakini mwingine anasema kwamba tatizo wake wewe mabondia wengi unanusa kama mkali sana, unabadilisha. Tanzania wanataka mtu nunda, ogopi ogopi, yani ngumi biashara sawa, lakini wewe unakimbia kimbia sana. Milioni 250 bondia awe bondia kweli kweli, yani msichukulie pesa poa poa. Unasemaje milioni 250 ndogo wakati huna hata bilioni 1? Na Mwakinyo akamjibu hapa, huyu anaitwa Dalali Mkuu. Mwakinyo akamwambia umekuwa mtoto bora katika familia yako, sababu baba yako kuoa mwanamke yeyote tu alimuelewa mama yako. Kwa hiyo hayo ndio majibu ya bondia HassanMwakinyo kwa yule ambaye alimwambia kwamba amekataa milioni 250 za kupigana Twaha Kiduku wakati hajawahi kulipwa hata milioni 100 hata pambano moja. Na kulipwa akamwambia Mwakinyo nataka ulipwe dola milioni 20. Mwakinyo yeye akamjibu kwamba ikiwa kula yako unatafuta kwa tabu lazima uone hela ni nyingi. Na huyu mwingine pia aliyemchagiza kuhusiana na swala hilo akamjibu kwa kejeli kwamba umekuwa mtoto bora katika familia yako sababu baba yako hakuoa mwanamke yote tu, ila alimuelewa mama yako. Sasa nini maoni yako kutokana na kile ambacho amekizungumza bondia HassanMwakinyo akijibu swali hilo la kukataa milioni 250? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.